Naam, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee, mtazamaji wa SFTV popote ulipo. Karibu sana, ni siku nyingine adhimu kwelikweli. Leo niko katika makao makuu ya klabu ya Simba maeneo fulani hivi jijini Dar es Salaam, na nakwenda kuzungumza na moja kati ya mpiga picha wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla sijaenda kuzungumza naye, nikukumbushe tu ya kwamba wakati wa nyuma picha mnato zilikuwa zikitumiwa katika kumbukumbu ya majambo fulani, lakini kwa hivi sasa picha mnato zinatumika katika kuonyesha ufanisi na ubora wa kazi katika taasisi na sehemu mbalimbali. Simba Sports Club ndiyo timu ambayo ukanda huu wa Afrika Mashariki ama katika chini ya jangwa la Sahara imeonyesha ubora katika maeneo hayo ya picha, lakini pia katika videos. Niko na Rabi Hume ambaye yupo katika kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Simba. Leo nakwenda kuzungumza naye mengi kweli kweli. Pengine ulikuwa ukijiuliza ni nani ambaye anawapiga wakina Pape Ousmane Sakho wakiwa wananyunyiza, ni nani ambaye anawapiga kina Shalom Manula wakiwa wanafanya saves za aina mbalimbali. Leo niko naye hapa Rabi Hume. Huyu ndio ambaye anapiga picha. Nakwenda kuzungumza naye mingi. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Michael Isaya nyuma ya kamera. Nikukumbusha tu tunapewa nguvu kubwa sana na Kabi Bricks Group of Company Limited, tunapewa nguvu kubwa na Royalty Visa Card, ABC Emporio pamoja na Printer Service Support. Endelea kuwa nami mpaka tamati, nikukaribishe sana kweli kweli. Kaka, habari yako bana?
Niko vizuri wewe?
Kwema kabisa.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Maisha yanakwenda.
Tunapambana.
Wewe ni Msabato, Jumamosi yako ilikuwaje?
Nzuri. Jumamosi tulikuwa na meza ya Bwana, so ilikuwa sabato nzuri. Nature ya kazi yangu inanibana muda mwingine kupata nafasi ya kushiriki. Yeah, nimekuwa muumini mzuri sana wa ibada za YouTube. Lakini na muda mrefu sana nilikuwa sijashiriki ibada hiyo ya meza ya Bwana, lakini Jumamosi nilipata nafasi. Kwa I say I'm sure sana Mwenyezi Mungu.
Mungu aendelee kukubariki. Rabi, tuanzie na kipengele cha upigaji wa picha. Kabla sijaendelea, nataka nitoe maoni yangu. Picha yangu bora kwa msimu ambao umetamatika 2022-2023 ni picha ambayo ilifungwa goli na Kibu Dennis Prosper wakati ana slide kama Didier Drogba. Niambie kwanza, ile picha ulipiga ukiwa katika moment gani? Ulitegemea kumuona Kibu Dennis akifanya vitu vile?
Sikutarajia. Kwanza ile siku ilikuwa na mvua sana. Ilikuwa na mvua sana. Kwa hiyo ilikuwa shida sana pale uwanjani, hasa kwa wajua kwenye vifaa, kwa sababu ya mambo ya mvua, maji yakiingia vifaa vinaweza kuharibika na vifaa ni expensive sana sana. Kwa hiyo lazima kuwa makini. Lakini nakumbuka ilikuwa goli la pili. Nilikuwa mvua tu Inonga imefunga goli la kwanza, mvua ikawa imeanza kubwa. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale nikarudi ndani. Kwa sehemu ambayo naweza mvua haita kwa ajili ya vifaa. Kwa hiyo nikawa siwezi kupiga tena, siwezi kupiga picha kwa ile sehemu niliyokuwepo.
Ndio.
Wakati imeanza kupungua narudi ndo nakutana na ile tukio. Kwa hiyo ilikuwa jambo kubwa kwangu kwa sababu always huwa napenda kupata picha za namna goli linafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo na kweli nilivyofika tu ndo ile goli linapatikana. Kwa hiyo ilikuwa moment nzuri kwangu. Lakini pia kuna ni mara chache sana kwenye ule uwanja yanatokea wachezaji wana slide.
Ndio.
Kwa kama vile kwa ile siku jinsi ilivyokuwa na pale kulikuwa na maji.
Ndio.
Kwa hata ile slide jinsi ilivyokuwa ilikuwa ni ndefu tofauti na hizi zingine ambazo zimewahi kufanyika. Alislide kwa umbali mrefu tofauti na hizo zingine.
Umbali mrefu.
Kwa hiyo yeah, ilikuwa moment nzuri na kubwa zaidi kumfunga mtani. Yeah.
Wewe kwa upande wako, picha yako bora ya msimu uliopita 2022 ilikuwa ipi?
Trust me, mpaka leo sijuagi. Yaani mimi mtu akiniulizaga picha nzuri huwa naanza nawaulizaga watu ambao wako karibu yangu.
Ndio.
Naweza kuuliza, hey, picha yako nzuri ni ipi? Picha yako nzuri ni ipi? Kwa sababu no.
Wale ambao uliwapiga.
Watu ambao niko nao tu kwenye maisha yangu ya kila siku ya kwenye kazi, ya labda naweza kukaa nauliza picha yako bora ambayo nimekupiga ni ipi kwenye msimu hivi, vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini mimi binafsi kukaa ile naangalia nasema kwamba hii ni picha yangu bora ya msimu.
Ndio.
Da, kiukweli huwa nakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu huwa naona napiga picha nzuri na inategemea sasa niko kwenye moment ipi.
Wakati nakuja nimekudokezea kwamba leo nimekuja kukupasua kichwa, lazima uondoke hapa kichwa kinachemka. Rabi, unaweza ukanipiga makadirio ama ukafanya approximation, ni picha ngapi umezipiga ambazo umezipost katika kurasa zenu Facebook, Instagram na TikTok katika msimu wa mwaka 2022-2023?
Namba ya picha ambayo nimepiga, yani kupost. Sasa kupost sio picha tu hizo. Kwani nimeposti picha peke yake
Achana na matangazo. Achana na matangazo. Picha za wachezaji, viongozi, mashabiki.
kwa mwaka mzima?
Msimu mzima huu.
Siwezi kukadiria, lakini kwa siku nina wastani wa posti 4.
Ndio.
Na nyingi sasa ni picha. Kwa kuna muda zinaweza kazidi. Kwa pale zile zinazozidi ndio naweza nikazicount kama vitu vingine nje ya picha.
Ndio.
Alafu hizo zingine zilizobaki sasa ndo nikahesabu picha. Kwa haraka haraka unaweza ukazidisha 4 mara 300 ile 61 62 pale ya siku za mwaka mzima. Pale nafikiri unaweza kupata namba nzuri.
Sawa bana, huyo ni Rabi Hume. Huyu ni mpigaji picha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Niko napiga naye story. Fuatana nami usiniache, kuna mengi ambayo unapaswa kujifunza kutoka kwa Rabi Hume. Rabi, nataka unieleze ni kwa namna gani ama Simba unaiona ikifanya kitu gani ambacho kinaifanya Simba kuwa bora kupitia haya matukio ambayo wewe kama mpigaji picha unayafanya na unayaposti katika mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba.
Kwa bora mitandaoni au
Katika mitandao.
the page. Katika mitandao, ubora wa Simba jinsi unavyokuja.
Katika mitandao.
Yeah, content ya kuwa na caption ambazo pia zinawavutia watu.
Ndio.
Yeah, so lazima kujua kutengeneza content ambazo naamini kwamba watu wengi watavutiwa nazo. Na mfano kama hichi kipindi unajua, yani lazima uwe mbunifu kujua ni kitu gani utatengeneza ambacho kitasaidia page kuwa na engagement kubwa ambazo pia zitawavuta hadi watu ambao sio followers wenu kuja kuangalia kitu gani mnakifanya.
Ndio. Ndio.
So kwenye engagement itaongeza, lakini hao ambao wengine walikuwa hawajawafollow watakuja, watavutiwa na vile vitu ambavyo mnavipost, kwa sababu mtu akifika si ataanza hata kuscroll kuangalia ni vitu gani unapost.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atavutiwa, atafollow. So ndivyo jambo kubwa ambalo sisi tunalifanya kwa upande wetu.
Rabi, kitu ambacho nilikuwa najiuliza, pengine huwa unazungumza na mashabiki ambao wanaingia uwanjani sometimes, bwana Rabi, nitakuwa katika engo fulani, lazima unichukue picha. Kuna picha ambazo unapiga mashabiki ziko katika moment nzuri kweli kweli
Hapana, wachache sana, lakini mara nyingi ni mimi mwenyewe nikiingia, mara nyingi nikiingia uwanjani, mimi mara nyingi naingia uwanjani baada ya line up kuwa imetoka.
uwanjani.
So mfano tunacheza saa 1, labda naingia sasa warm up wanatoka saa 12 dakika 10.
Ndio.
Kwa mimi mara nyingi naingia uwanjani saa 12 labda dakika 3, dakika 5 ndo naingia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikiingia moja kwa moja naenda kuseti kamera kwa ajili ya wachezaji wanapokuja kwenye warm up.
Ndio.
Picha za mashabiki mimi nilikuwa naanza kupiga wachezaji wakishamaliza warm up, wamerudi nayo kubadilisha nguo pale, sasa ndo naanza kuzunguka sasa kupiga mimi picha zangu za mashabiki pale.
Ndio. Unaweza kupiga.
Lakini muda mwingine mzuri ni goli likiwa limefungwa, kwa sababu sasa utaona zile hisia zao namna wanavyoshangilia.
Sawa, swali mama ambalo nataka kufahamu, Rabi anapata time ya kushangilia goli?
Nashangilia.
Acha bwana.
Nashangilia. Kipindi cha nyuma si, yani sikia nikwambie, kipindi cha nyuma kwanza nilikuwaga sijui kama nashangilia.
Unashangiliaje wakati watu wakishinda au unapiga picha? Ehe. Ndio.
Kwa rafiki yangu mmoja ashakuwa kuwepo hata hapa Simba, alikuwaga mkurugenzi wetu wa wanachama.
Ndio.
Anaitwa Ashimbaga.
Ndio.
Akaniambia, afu unajua wewe unashangilia? Nikamwambia mbona mimi sijui kama huwa anashangilia pacha. Akaniambia huwa anashangilia. Nikawa nakataa. Lakini sasa siku hizi najua kabisa huwa anashangilia. Goli kifungwa, nikishamaliza mambo ya kupiga picha, naweka kamera chini nashangilia.
Ndio. Vibe kama lote.
Wenyewe huwa wanaita kuchinja.
Ndio.
Yaani goli likishafungwa, nikishaweka kamera chini nashangilia.
Unachinja.
Pinachinja.
Ipo siku Azam atakuchukua wakati unachinja.
Labda siku moja, labda siku moja atachukua. Kwenye mechi kubwa kubwa nitafute siku moja ataona, lazima ataniona.
Ndio. Bana Rabi, nataka tuzungumzie kitu kikubwa kweli kweli ambacho hivi sasa mtazamaji wa Simba ambaye anatufuatilia anahitaji kuweza kufahamu. Kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawafahamu, lakini mimi nimekifanyia research, nimekifanyia utafiti na nimekuja nacho. Katika mtandao wa Instagram, klabu ya Simba ina followers milioni 5.
Klabu pekee ambayo iko juu yenu ni National Ahly ikiwa na followers milioni 9.9. Hii ni vita kubwa ya Simba Sports Club na National Ahly. Kwanza mnajivuniaje kama kitengo cha habari na mawasiliano kufikisha hiyo namba, lakini pia kuwazidi baadhi ya timu Wydad Casablanca hawapati hata kidogo, Raja Casablanca, Zamalek, lakini pia Mamelodi, Kaizer Chiefs na timu mbalimbali. Najisikiaje kama timu katika kitengo hicho cha habari na mawasiliano?
Na ni jambo zuri kuona kwamba kile mnachokifanyia kazi kinaleta matokeo.
Ndio.
Na pia ukiangalia timu ambayo sisi inatuzidi ni club kubwa barani Afrika, ndio club bora ya karne ya 21 ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Uwekezaji wao pia ni mkubwa na wapo kwenye nchi ambayo namba ya watu wao ni karibu mara mbili ya sisi namba ambayo sisi tuko nayo Tanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wao walishaanza muda mrefu kuwekeza kwenye mitandao.
Mtandao.
Ukiangalia namba yao ya watu kwenye wale ambao wanasimamia hii mitandao ni kubwa ukilinganisha na huku kwetu. Mafanikio yao ya Afrika ni makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tayari kuna ule ufalme ambao walikuwa washajijengea hata kabla sisi hatujaanza kufanya hivi vitu. So nje ya mipaka yao wana umaarufu mkubwa kulinganisha na hivi vilabu vingine.
Ndio. Ndio.
So wale pia wanaenda hadi kushiriki ile klabu bingwa ya dunia.
Ndio.
So ukiangalia wao
Wana mileage.
wana mileage kubwa wanaipata tofauti na huku kwetu sisi jinsi ilivyo. Kwa binafsi mimi pamoja na wenzangu tunajivunia kile ambacho tumekifanya mpaka kufika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo lakini tunaendelea kupush zaidi, tunaendelea kupush kuona tunazidi kwenda mbele zaidi. Lakini ni jambo kubwa. Kuna kwa wao jinsi walivyotuzidi, yani ni sawa na wao wale wakiwaangalia labda Manchester au Real Madrid walivyowazidi, yani wanaelewa kwamba kwa sehemu wao walipo wanastahili yani kuwepo pale yani.
Ndio. Ndio. Unastahili.
Kwa na sisi kiafrika Afrika ukiangalia wale watu yani hivyo wako kwenye, kwa sababu Misri unajua wale jamaa wana mashabiki wengi huwa wanaita timu ya serikali.
Ndio.
So ukiangalia Misri, ukiangalia ile fan base yao ambayo tayari washaijenga nje ya nchi yao kwa muda mrefu, ukiangalia yale mafanikio yao na kama hivyo wanazidi kushiriki kwenye mashindano ya dunia, kwa hiyo wanapata mileage kubwa sana ambayo sisi bado hatuko nayo.
Ndio.
Kwa hiyo ni pongezi kwa kila mwana Simba wa Tanzania na watu wote ambao wamezifollow page zetu. Yeah.
Bana, mnaelekea katika michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya Super League ama Super Cup. Mna michuano mbele yenu msimu unaofuata ya Champions League, mna michuano ya hapa nyumbani NBC pamoja na Azam Sports Federation Cup. Hii yote inawapatisha platform nyinyi kama klabu ya Simba. Nataka kufahamu pengine mmetarget milioni 4 followers ama milioni 5, sio wengi sana mkiamua kuseto kule. Mmejipangaje kuhakikisha mnakuwa club namba 1 sasa, kwa sababu tunafahamu hawa Ahly wanawezeka na tunaweza kuwapita katika ile namba ambayo wanao. Milioni 9 sio nyingi sana,
Sio rahisi hivyo.
sio rahisi. Always trust the process.
Sio rahisi hivyo. Yeah, kwa sababu ukiangalia, nikutolee mfano, ukuaji mkubwa zaidi wa mitandao ya kijamii hivi vilabu huwa yani ile namba ukiangalia ukuaji wake wa day to day, namba ile ya followers ni wakati wanaposhiriki michuano ya mikubwa labda kama hivyo mlivyokuwa kwenye Champions League, kwa sababu mtaenda kwenye mataifa mengine, mkifika pale na wale wanakuwa kwa timu fulani imekuja hapa kucheza na timu ya hapa, so wataingia na wenyewe kwenye mitandao, watakuwa wanaangalia hawa jamaa wana vitu gani.
Ndio. Ndio. Mikubwa.
Kwa kile kipindi ni engagement inakuwa kubwa, namba ya followers mnaopata pia inakuwa ni kubwa.
Ndio. Ndio.
So ukiwaangalia kama hao nawazungumzia, tayari wao karibia kila mwaka kwanza wako mpaka finali.
Ndio.
So namna jinsi unavyozidi kwenda, unavyozidi kubaki wachache, hata ukiangalia mitandao ya CAF utaona kwamba mpaka wanapostiwa wao sana, yani mpaka ile hatua ya mwisho.
Wanapostiwa sana. Ndio.
Yani hata sisi mfano Simba na
Rabi, lakini mmesajili mnakwenda fainali na nyinyi. Hamjioni?
sawa, tunaweza tukafika finali, lakini kusema kwamba hapa nikae niko naahidi kwamba tunaenda kupata followers milioni 4 ndani ya msimu mmoja.
Pap, Mungu amewajalia kwa aina ya usajili ambao mmeufanya, mmebato mpaka fainali na Mungu amewajalia mmeinua makwapa for the first time.
Milioni 2 mnaweza mkapata, milioni 2, milioni 3, yani hapo Kwa sababu unajua sisi kwa mwaka mmoja miezi 12
2 million. Ndio.
tunaweza tukatengeneza, yani kwa sasa hivi labda tuwatengeneza 1.3 1.4.
Milioni.
Yeah.
Ni kazi kumbe.
Yeah.
Nataka tu
Lakini sasa mkiwa mna perform vizuri zaidi mnapata wengi zaidi. Yaani timu ikiwa ile ina
iko na peak performance.
matokeo, sio tu performance, mpira ambao watu wanavutiwa nao, kwa sababu sisi tumeshinda game nyingi wajua.
Ndio. Ndio.
Yaani ukiangalia msimu uliopita sisi tumepoteza mechi moja tu, na kwa hiyo ukiangalia kusema kwenye issue ya matokeo sidhani kama ni issue sana.
Mmepoteza mechi moja sasa hivi.
Yaani issue kwenye
Wewe unazungumzia mpira burudani, mpira biriani.
mpira biriani ile kila mnakutana nao, yani mnapiga kweli na mpira chini unachezwa.
Watu wa enjoy. Mnawanyoosha na mpira mnaocheza.
Pale hata mitandaoni inakuwa rahisi kweli kupata namba za watu. Yaani huwezi kutenganisha ukuaji wa mitandao na performance ya timu.
Rabi, cha kumalizia kikubwa, watu wengi huwa wanakufuatilia, lakini pia wale wachache wanaokufahamu unakuwa, nataka uniambie bana Rabi, 1 2 3 unayoyafanya, nataka unielekeze. Message hizo huwa unazipokea?
Ziko nyingi sana. Hizo DM ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Wewe kama wewe unakuwa una react namna gani kwa vijana wenzako?
No, wengine anakuuliza labda unafanyaje, so mwingine utamwelekeza kuna vitu vya muhimu vya kuzingatia ambavyo unaweza kumuelezea mtu.
Ndio.
Alafu kuna vitu sasa ambavyo ni yeye anatakiwa afanye.
Ndio. Au creative sasa.
Leo hii hata makocha wanavyoenda kwenye course, yani hata Pep ndo akawafundisha course.
Ndio.
Sio kwamba wote wakitoka mle ndani watakuwa kama Pep anavifundisha vile, kwamba Pep anafundisha hivi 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 na nini hivi hivi hivi.
Watakuwa kama
Kuna vitu atawafundisha, lakini baada ya hapo kila mtu atatoka na kitu chake kwamba mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo kuna wengine pia anakuuliza labda ina kamera ambazo anatumia na lens, vitu kama hivyo, so unamwambia natumia lens hii. Wengine ndio hivyo settings zako zikoje.
Ndio.
Kuna wengine unatokea nikifika uwanjani pale ukiwa na set camera setting pale, anakuja anaanza kuangalia zile setting unazozifanya, anakuambia mwingine anakuambia naomba nipige picha hizo setting zako, unajua nakufuatilia sana, nataka kujua.
Ndio.
Kwa hiyo anambia okay, sawa, chukua.
Ndio.
Hakuna shida. Kwa hivyo
Bana, kabla sijafunga nataka nikudai, uko tayari?
unidai. Hebu nidai kwanza.
Na hadi ni deni. Uko tayari?
Sasa nategemea atakudai nini?
Mmetangaza msimu huu mnaenda Uturuki katika pre-season. Kitu pekee nataka kutoka kwa Rabi Hume ni picha moja kali kweli kweli, picha ya dunia. Mnakwenda katika nchi ambayo michuano ya Champions League mwaka 2023 2022-2023 ilipigwa pale katika dimba la Ataturk Stadium. Nataka picha moja. Tayari ama uko tayari
Ndani ya ule uwanja?
popote pale mkienda katika pre-season?
Sasa tukienda kwenye pre-season picha kali ni lazima.
Picha za kishua
Picha kali ni lazima.
au si?
Yani hilo sio jambo la kuuliza. Picha kali hilo ni lazima. Mfano msimu ukiisha lazima mimi mwenyewe nakaa na online, vitu vingine nakaa najifunza kuangalia ni pa kuboresha, so kwa sababu always huwa sitaki hivyo kwa msimu ndio iwe msimu unaofuata.
Ndio. Ndio.
So lazima kwa vitu vya tofauti viwepo.
Bana, nikushukuru sana.
Mungu akubariki.
Nayo pia uendelee kutupigia picha wachezaji wetu.
Amin.
Amin. Bana, mtazamaji wa SFTV, huyu ni Rabi Hume, ni mpiga picha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, huyu na kitengo chao cha habari na mawasiliano wanashirikiana kwa pamoja, na umeona hivi sasa klabu ya Simba imekuwa klabu namba 2 ukiacha National Ahly wenye followers milioni 9.9. Wanaofuata ni klabu ya Simba wana milioni 5. Nikwambie tu wanaofuata wengine ni Raja Club Athletic ama Raja Casablanca wana 2.8 million followers. Na nikwambie tu kwamba Simba inashiriki michuano mikubwa barani Afrika, Champions League, Super Cup, lakini michuano ya ndani NBC pamoja na Azam Sports Federation. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Michael Isaya nyuma ya kamera. Endelea kuwa nami, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Simba. Nikutakia wakati mwema, bye bye.